Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Mie ni kocha, timu yoyote ya duniani inaweza kanipigia simu, tunaweza kusumulia. Timu yoyote ya duniani yenyewe napenda kutumika na mie, tunasumulia. Ila naamua kufatana na project, projet ya nani ya timu, wanataka nini, timu inatafuta nini pale. Sasa ndio naweza nikaamua, unasikia, na kufatana na viongozi, namna walisumulizia, namna walinionyesha ile mipango yao, ile project yao ku miaka 2-3 inaokuja, namna gani wanapenda timu yao ikue. Bo, nikawasikiliza vizuri, walisimulia vizuri sana, na ile inaingia munani yangu namna napenda kutumika kazi, na watu wenyewe wanapenda kuendelea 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 kuendelea. Na hii mkiangalia, nadhani kama nyi wote hapa mnakaa karibu hapa Mwanza, sijui wengine wanatoka wapi, ila mkiangalia uwanja unajengwa hapa ni kitu moja kubwa sana, na ile inaonesha kabisa kama ni watu wenyewe viko na mpango wa kuendelea kuendelea mbele miaka na ukuja, itakuwa timu kubwa kubwa sana kubwa sana, na ile ndio ilinituma kukubali kuya kufanya kazi na Gwambina FC. Kipya ni kufuatana kwanza na namna timu inapaswa kuendeshwa. Unajua matimu mingi, siwezi taja majina, matimu mingi inaendeshwa sababu inafaa iendeshwe. Mnajiandikisha, mna inscription, mnafanya inscription, tufanye ligi kuu, tufanye ligi ya chini, tunajiandikisha ligi ya tatu, tufanye. Mnafanya, mnaifanya tu kwa kusema kama ifai ifanyike hivi. Matimu kubwa ina mpango namna kufanyisha. Haifanyi gisi inapaswa kufanyika. Unasikia? Mimi niko na experience, natumika Ulaya miaka mingi, najua namna gani ya kuendesha timu ikue timu kubwa. Namna inapaswa kuendeshwa. Kuendesha ni namna gani? Namna ya kushauria watu wa kazi wa timu, sio tu wachezaji, watu wa kazi wa timu, watu wanatumikia timu. Unasikia? Namna gani mnaweza kujipanga? Mkajipanga hivi itakuwa hivi, mkafanya hivi itakuwa hivi. Mie natumia experience ya matimu natumika nayo Ulaya. Unasikia? Na ile experience ya ile namna gani timu technical director anaendesha timu ya Ulaya, na hii ndio taleta hapa kusudi wakue. Haiko wasema wakuwa najua miaka inaokuja, miaka 3, miaka 2 inakuja, miaka 2, miaka 3 inaokuja, timu inakuwa nacheza ligi kwa kupigania vikombe. Miaka 3, miaka 4 inakuya, inafaa timu ikue timu yenye kila mwaka wataucheza, wanachezea kitu, wanachezea kupigania kitu, hawacheze kwa kusema tu tucheze ligi basi. Unasikia? Ile ni ya kwanza. Na ya pili, timu yote ya nani ni timu yenyewe unafanya wakati unafanya ile mpango wa kusema kama tupande tupande tupande, na inafaa timu ijulikane. Timu ijulikane, na sio kujulikana tu Tanzania, ijulikane nje, ijulikane, ikuwe timu kila mtu akasikia Tanzania, kuna Gwambina, kuna timu inaitwa Gwambina. Na kwa hiyo kusikiliza kwa watu kusikiliza vile kusudi kwa watu kusikia, na inafaa timu ikuwe na cheza sawa vile na kombe ya Afrika, Confederation, Champions League, unasikia?